Moja, kuwa na maono. Moja, kuwa na maono. Kuwa na maono. Jambo la kwanza ili uwe mtu mkubwa, kuwa na maono. Baba, mama, kuwa na maono. Ona kitu. Mtu mwenye maono usimkatie tamaa. Kuwa na maono. Usiishi maisha ambayo hayana ramani. Have vision. Inawezekana mwanzo ni mdogo, lakini kuwa na maono. Inawezekana huna fedha, lakini kuwa na maono. Bwana anakupa tu kile unachokiona. Alimuuliza Yeremia, unaona nini? Bwana anakuuliza unaona nini? Mwanzo 13, 14 na 15. Mwanzo 13, 14 na 15. Kabla Ibrahimu hajapewa nchi ya ahadi, Bwana alimpitisha kwanza akamuonesha ile nchi. Baada ya kumuonesha ile nchi, akamwambia umeiona? Akamwambia ndio. Akamwambia hii nitakupa. Mungu hawezi kupa kitu ambacho hujakiona. Hapa ndo huwa nagombanaga sana mke wangu. Mimi naambia nataka, mwambia mimi nitanunua gari level 4 inanitosha. Mwambia level 4 mimi nataka V8. Mimi naambia sitaki V8, nataka level 4. Hana mimi naona lakini nataka level 4 kwa sasa hivi. Yeye anaonaga V8. Mungu hawezi kupa kitu ambacho hujakiona. Kabla ya kumpa Abrahamu nchi ya ahadi, alimpeleka Abrahamu akamwambia angalia huku. Nisomee hiyo Mwanzo uone. Mwanzo 13:14. Mwanzo 13:14. Ili uwe mtu mkuu kama Abrahamu, unahitaji kwanza kuwa na maono. Kuna kitu unakiona, kuna picha unayo.
Mwanzo 13 sema, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana,
14 na 15. Bwana akamwambia Abrahamu baada ya kutengana na Lutu,
inua sasa macho yako
inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini, upande wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote unayoiona nitakupa.
ukatazame kutoka hapo ulipo, kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe.
Mungu anasema nchi hii unayoiona nitakupa.
Na
Kabla ya Mungu kukupa na kuonesha kwanza. Kwa Mungu anakupa ulichokiona tayari. Ndiyo maana alimuonesha Abrahamu kwanza ile nchi. Mimi nikaa chini najenga gari. Ukisoma notebook yangu utashangaa. Nachora ramani za kanisa, maana namsumbua sana Matias kwa habari ya ramani ya kanisa. Na ramani nyingi, choro mingi. Bwana, kuna picha naiona, kuna huduma naiona, na hiyo ndiyo Bwana nifanye nisitulie. Hiyo ndio inanipa nguvu ya kuomba na kesha bila kuchoka. Kwa nini? Kuna picha ninayo, na ile picha Mungu atanipa. Maandiko anasema Bwana atakupa matunda ya kinywa chako. Unakiri nini na unaona nini? Kwa Mungu kabla ya kumpa Abrahamu ile nchi ya ahadi, alimpitisha akamuonyesha, akamwambia nchi hii unayoiona nakupa. So God will always give you what you see. Wewe jifanye tu kipofu haoni chochote yani. Yule jamaa akawa anasema ninaona tu kama miti. Bwana asifiwe. Wewe unaona nini? Ni kweli hauna hela, lakini weka mipango. Ona kitu kikubwa kweli. Ni hatua ya kwanza ya kuona. Usione ukiwa chini. Weka mipango mikubwa. Bwana asifiwe. Haujajenga nyumba sawa, lakini weka mipango ya nyumba kubwa unayohitaji. Chora ramani hiyo. Chora hiyo ramani. Weka na prayer room, weka na store, weka na nyumba ya wageni, weka vyote. Kwa sababu Mungu kabla ya kumpa Abrahamu ile nchi alimuonesha kwanza, angalia kaskazini, angalia kusini, angalia magharibi na mashariki, unaona nini? Alafu anasema alimuonesha ile nchi akampa. Bwana asifiwe. Wasema naona nyumba kama banda la kuku, utajenga banda la kuku. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Kwa sababu maono yako ndio yanakudefine wewe nani. Maono yako ndio yanatuambia wewe nani. Na usipende vitu vidogo. Vitu vidogo si unaviweza mwenyewe. What do you see? Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo jana nimeshangaa sana. Usiku nikawa napita kwenye drone. Nikakutana na diary fulani nilinunulia mama. Hapo nikakuta ameandika pale mwaka 22 hata huduma. Ameandika kwa habari ya hema, anasema nataka tujenge hema la kuabudia. Kapiga na gharama pale ya kujenga hema milioni 200. Nimekuja nayo hapa. Hata hajui kama yeye anakumbuka. Tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2022. Ameandika hapa huduma, kiwanja, viti, kapeti, mabati, vyombo mengineyo, jumla milioni 200. Hapo anasema we need milioni 200 for the ministry. Prayer point, Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Hapo akaongezea Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Maliza. Kwa hiyo anaona milioni 200. Hema la milioni 200. Hema kubwa. Kwa kiomba ombi vitu vidogo, anaombea vitu vikubwa ambavyo anaviona. Mtu mmoja anasema what does not cross your eyes, your mind and your eyes cannot cross your hand. Ambacho hakijapita kwenye ufahamu wako na macho yako hakiwezi kupita kwenye mikono yako. Kwa lazima kwanza uone, wapendwa, tuwe na maono makubwa, sione tuko chini, waza vitu vikubwa. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Wewe ni kwa tunaona Abraham kabla ya kupewa nchi ya ahadi, Mungu alipitisha akamwambia nchi hii unayoiona nitakupa. Tunajifunza out of scope, out of possession. Angalia kitabu cha Mwanzo 15:15. Kabla ya Mungu kumpa Abrahamu uzao, alimuonesha kwanza picha ya uzao ambao atampa. What do you see? Unaona nini na unawaza nini? Mungu anataka kufanya kuwa mtu mkubwa, lakini huo ukubwa, hicho kiwango cha ukubwa kwanza kiwepo kwenye ufahamu wako. Hiyo aina ya duka unayohitaji iwe kwanza kwenye ufahamu wako.
Yes.
Hiyo aina ya biashara iwe kwenye ufahamu wako. Hilo jengo liwe kwenye ufahamu wako. Lichore kwanza, draw it. Chora kwanza unachohitaji. Kama ni shule ichore unayohitaji kuijenga. Have a map. Nisomee Mwanzo 15:5.
Mwanzo 15 inasema mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama sasa
Akamleta nje, akasemaje? Akamwambia, tazama sasa mbinguni,
kazihesabu nyota
kahesabu hizi nyota zote
kama ukiweza kuzihesabu.
kama ukiweza kuzihesabu.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwambiaje? Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa kabla Mungu hajampa Ibrahimu uzao unaolingana na nyota wa angani na mchanga wa bahari, alimuonesha kwanza wale nyota, baadaye akampa. God needs your vision. Mpendwa, wewe kuna kitu unachokiona. Usitamani tu kuamka na kulala na kulala. Sumbua kidogo. Change your mind. Mimi niliuliza kwa habari ya huduma na picha hii huduma ramani mpaka tunakwenda hapa na maeneo mengine. Maeneo maono ulionayo ya ukuu na picha ulionayo ya ukuu ndiyo ambayo itakupatia nidhamu ya maisha. Mithali 29:18. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kiwango cha maono ulichonacho ndicho kiwango cha nidhamu ya maisha ulichonacho. Kiwango cha maono ulionayo ndicho kiwango cha nidhamu ya fedha ulichonacho. Kiwango cha maono ulichonacho ndicho kiwango cha kumtaka Mungu ulichonacho. Kiwango cha maono ulichonacho ndicho kiwango cha mifungo ulionayo, ndicho kiwango cha maombi ulionayo. Kwa sababu maandiko yanasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ukija kuwa na maono na ndoto ndani, una kitu unatamani ukipate, hautalala ukapata usingizi. Bwana asifiwe. Mtu wa keyboard ni mwana sikuelewi. Kiwango cha maono ulionacho ndicho kiwango cha nidhamu ulichonacho. Pasipo maono watu waacha kujizuia. Ukijua na mhitaji Mungu nipande chini, haya nipandishe biashara yangu niguse watu, nidhamu yako itaongezeka. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ni matokeo ya maono ulionayo. Wewe ni tafsiri ya kile unachokiona. Lakini Mungu kabla ya kupeleka mahali, Mungu atakuonesha kwanza mahali, ndipo ana mchakato wa kupeleka kwenye hayo maono. Mwaka usianze bila kuweka mpango wowote. Hakikisha kuna ndoto unayo ya kutimiza. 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 Kama ni kusomesha watoto, hakikisha kuna ndoto unayo ya kutimiza. Kama ni kujenga, hakikisha kuna ndoto unayo ya kutimiza. Kama ni kusoma, hakikisha kuna ndoto unayo. Ile ramani nilionayo nikiiona tu, nikifua macho hivi nikaiona ile ramani, nahisi kutiwa nguvu tena. Kwani kuna mahali nataka niende. Na mwambie kanuni ya pili ya kuelekea ukuu baada ya maono, unahitaji imani. Unahitaji imani. Mungu hakuishia kumuonesha Abrahamu tu. Abrahamu aliamini. Mwanzo 15:6. Abrahamu aliamini. Mwanzo 15:6. Kwa unahitaji kumwamini Mungu. Unahitaji kuchukua hatua ya imani. Mara nyingine Mungu atakuonesha uone dalili. Chukua hatua ya imani. Mwanzo 15:6.
15:6 inasema Mwanzo
15:6.
Inasema Naye Ibrahimu akamwambia
ndio. Naye Ibrahimu akamwambia Mwanzo 15:6.
Sarai. 15:6, sorry.
Ndio.
Akamwamini Bwana.
Abrahamu akamwamini Bwana.
Naye akamhesabia
Naye akamhesabia Kuwa haki.
kuwa haki.
Baada ya kuwa na maono haya, maono ulionayo makubwa ya kuwa mtu mkuu, ya submit kwa Bwana. Lazima uamini kwa Mungu atanifanikisha kwenye haya maono. Imani. Kuwa mtu wa imani. Imani ni kuona vitu vingine ambavyo watu wengine hawavioni. Ni kukiri mambo ambayo hayaonekani. Imani ni kushinda hofu. Imani ni kukataa kukata tamaa. Imani ni kushinda kushindwa. Imani ni kumwona Mungu. Imani ni kuchukua hatua kama hata hakuna dalili yoyote. Imani. Imani. Watu wengine wanafikiri Mungu atafungua milango. Milango mingine haifunguki mpaka upige hatua uanze. Milango mingine haifunguki mpaka umeanza. Milango mingine haifunguki mpaka umekuwa na matumaini ya kujikamua ndani. Ndipo Mungu anafungua milango. Bwana asifiwe. Imani. Mwingine anasubiri mpaka hakisha asubuhi, yani hali ya hewa imekaa fresh kabisa. Baba, wakati tunajenga hii neema hapa, tumehamia, kuna majamvi ya majani pembeni hapo. Hamna mlango wote. Nilikuwa nakuja kuona kanisani huko, hamna mlango hata mmoja. Madirisha yako hivi. Wewe unaona kuna mabati, hakuna madirisha, tulikuwa tumeweka nyavu. Nakuja najikunja hapa madhabahuni nalala hapo mpaka asubuhi. Naweka mkeka hapa. Madirisha hamna chochote, kuna nyavu tu. Nalala hapa mpaka asubuhi. Nalala hapa mpaka asubuhi. Nalala hapa mpaka asubuhi. Kanisa limejaa majani. Tulikuwa na viti 10 tu hapa. I don't care kuna kiasi gani. Nilikuwa nakuja na Masai, najifunika Masai kuanzia huku mpaka huku. Kwanza mkimtafuna ndipo napata na hasira ya kuamka kuomba. Bwana asifiwe. Lakini naamini Mungu atatupeleka mahali. Nalala hapo. Nikiamka usiku naangalia nje hivi kama hivi unavyoona hivi kuna nyavu. Navuta Masai yangu pia kichwani. Biblia yangu naweka hapa na mto wangu. Nalala. Usiku naamka naomba. Asubuhi naenda kazini. Narudi usiku naomba. Lakini naamini Mungu hapa tatoka. Naamini Mungu huu ni mwanzo tu. Naamini Mungu. Naamini Mungu aliyeanzisha safari ataikamilisha. Naamini Mungu aliyeniita atanipigania. Naamini Mungu aliyeanzisha atatimiza mpaka mwisho. Maandiko yanasema mkimtizama Yesu, yeye mwenye kuanzisha safari na kuitimiza hiyo safari. Yesu anayeanzisha anatimiza. Usiangalie watu wala mazingira, angalia Yesu aliyekuambia, aliyekuita, mwamini yeye. Anasema ukimtizama Yesu, ay. Waebrania 12:2. Tukimtizama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yenu. Ndipo nilikuwa napata courage ya kuendelea. Nimelala sana hapo. Hapo juu kulikuwa kuna bundi wengi hapo. Ikishafika saa 12 jioni bundi wanakuja na kaa. Piga bundi wa kutosha hapo. Wakianza na mimi naanza hapo ndani. Tuone mwenye kelele zaidi ya mwenzake ndani. Siku hizi wametoweka bundi hapa haji tena. Wakianza na mimi na maliza sita wanatoka hapa na mimi kule. Wakianza na mimi naanza. Twende kazi. Bwana asifiwe. Lakini imani. Imani. Ndio maana mimi siangalia mazingira madogo nayaona haya. Mimi naangalia vitu vikubwa zaidi. Na ni issue ya muda tu. Time. Time. Bwana asifiwe. Kwa kuelekea ukuu lazima ujiambatanishe na imani. Baada ya kuona kuwa mtu wa imani. Kwa sababu Mungu anafanya kazi na watu wenye imani. Mungu hafanyi kazi na watu wenye mashaka. Mungu hafanyi kazi na watu wenye nia mbili mbili. Bwana asifiwe. Habakuki 4:2, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa imani tumedisainiwa kuishi kwa imani. Trust God. Unaona sibaka vitu vyote vyepo hapo? Hamna. Chora ramani afu muamini Mungu. Chora ramani afu muamini Mungu. Chora ramani afu muamini Mungu. Endelea kumwamini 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 Mungu. Hautashangaa Bwana anafanya. Simeshaambia ramani ya kanisa, wewe subiri uje uone. Simekwambia tunafungua maeneo mengine tunaenda. Subiri uone. Bwana anafanya. Hakuna mtu atamwamini Mungu, Mungu asifanye. Hakuna mtu atamwamini Mungu, Mungu asifanye. Labda ukaishia katikati. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu na kuitimiza imani yetu. Majiant wote unaoona walikuwa ni majuto ya imani. Wewe bundi akili unasema wachawi watanimaliza. Bundi. Sema wachawi hao wataniua, watanimaliza. Tumbo likiuma anasema mizimu ya nyumbani ushatembeaga kabisa. Ngoo kiuma anasema au ni ile jirani yetu wa nyumbani ndio nataka nimalize. Mguu kiuma anasema basi hapa sitoki hapa. Mambo ya nyumbani hapa pia yameanza. Na kuchema nachemea kabisa. Bwana asifiwe. Nachemea kabisa. Last week nimekuja hapa. Nilipata attack moja hatari sana. Nilikuwa naumia nyonga mpaka mguu nilikuwa nachemea. Nijitahidi tu kuja hapa. Mguu ulikuwa na uma, sijui sema. Tayari ukanyaga hivi najitahidi hadi nachemea. Nilifika nyumbani kalala vizuri. Usiku nimelala. Hali ikawa ngumu. Nimeamka kushoto tembea. Nikaja hapa ofisini nikakaa. Nikamwambia shetani, ulijua nataka unichezee wewe. Mguu unachemeaje mimi? Nikaja hapa. Niongoza maombi sali moja, baada ya kuongoza maombi nitoka na kanyaga na mguu naenda vizuri kabisa. Kabisa naenda vizuri mno. Bwana asifiwe. Mimi naamini. Wewe ukiwa unasema basi mgongo ukiuma weka mkono mwambie kwa jina la Yesu na kuamrisha mimi ni mzima, imeandikwa pigo kwake, mimi nimepona, mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima. Mapepo hamna nafasi kwenye mwili wangu. Kwa jina la Yesu ng'oka sasa. Natang'oka. Bwana asifiwe. Kuna wakati hapa nilipata mtaki ya sikio. Hapa nilipata mtaki ya sikio. Bwana mmoja alikuja hapa nikamwombea. Ilikuwa ibada ya katikati. Alikuwa ni mgeni ametokea Dar es Salaam. Akasalimia vizuri hapa, baada ya kusalimia akamaliza ile ibada kwa Jumatano. Mwaka juzi nafikiri. Wakati tumeanza huduma hapa. Brother akamwombea hapa. Baada ya kubaki kusalimia na wageni, mwekea mkono. Wakati mwekea mkono nimwombee, akalipuka roho. Alikuwa ametumiwa roho, zimempiga masikio, zimepiga fahamu na masikio kabisa. Nikamwombea nikamfungua. Baada ya kumfungua akasafiri akaenda Dar es Salaam, akachukua namba yangu. Tukawa tunawasiliana. Baada ya hapo mimi sikio likaanza. Sikio likaanza. Yaani kaa hapo. Wakati wote tulikuwa tunaweka hapa speaker, mimi nakaa. Nikipiga speaker natamani kimbia toka kanisani. Nawaambia ukweli. Sasa Tunakumbana na hatari. Hivi speaker na yaani nahisi kama sikio linatoboka. Kaambia Mungu, how can this be? Yaani mimi ni mtu wa kukamatwa na pepo hataki namna gani? Kuna siku nilikasirika nikajiwekea mkono. Kaambia Mungu, kwa jina la Yesu mimi sitaombewa na mtu. Tena wakati huo nikawa nimeenda Dar es Salaam. Nilipoenda Dar es Salaam wakaita tukaenda kwa mimi sikuenda. Nikajiwekea mkono nikasema, Mungu, kwa jina la Yesu nasimama kinyume na hii hatari kwenye hili sikio, toka sasa mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Toka hapo nikarudi hapa nikawa mzima, spika yake inapigwa hapo, nimekuwa mzima kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwenye haki anaishi kwa imani. Kwa hata ukuu unaohitaji Bwana akisha kuonesha, lazima uwe na imani ya kuendea ukuu, uwe na imani ya kumiliki hayo mambo, uwe na imani ya kukamata hayo mambo. Imani yako ituambie ukiri wako. Sema amina. Namba 3, bidii. Mithali 22:29. Kuelekea ukuu lazima uwe na bidii. Mithali 23:29. Mmoja anasema uvivu ni kupumzika kabla ya kuchoka. Yaani kujua ni mvivu kirahisi ni pale unapopumzika kabla ya kuchoka. Uvivu ni kupumzika kabla ya kuchoka. Kuna kazi unaifanya nzito hujamaliza afu unapumzika, unajipeleka nini? Pause. Huo ndio uvivu. Mithali 22:29. Mstari mmoja tu. Mithali 22:29. Nataka nimalize hapa. Mithali 22:29. Mithali 22:29. Mithali 22:29. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Maandiko yanasema umemuona mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya wasio na cheo. Kwa bidii ni daraja ya kupeleka mbele za wakuu. Bwana asifiwe. Bidii, mtu mwenye bidii hata kazini, hata ofisini, hata ungekuwa ni bosi, unapenda mtu ambaye ni ukimpa kazi afanye, unafanya mwenyewe. Bidii, anasema atasimama mbele za wafalme, hatasimama mbele ya wasio na cheo. Bidii. Wewe umeitwa ni mtumishi, pray, omba, utawekewa mikono hata kuku, utamwagiwa mafuta mpaka kinywani mpaka mdomoni. Kama huna bidii ya kuomba mpenzi, hautafika. Hata ukiwekewa na miguu na mikono vyote kichwani, weka, omba, pambana, useme nina neema. Anasema muona mtu mwenye bidii, huyo atasimama mbele ya wafalme. Chochote kufuatia bidii kidogo. Mtu asiye na bidii anahitaji msimamizi. Kama huna msimamizi hafanyi kazi. Kama ni maombi, kiongozi ambaye hajafika mtu aombe, hamna kiongozi wa maombi. Kama ni ofisini, bosi hajaingia kazini, kila mtu afanye kazi siku hiyo. Bosi hayupo. Siku ukijiajiri ukawa bosi wako mwenyewe, utajua faida ya kuwa na bidii. Anasema, je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Anasimama mbele ya wafalme, huyu ni mtu mkuu. Lakini condition lazima awe na bidii. Huwa anapambana kwamba appointment, punguza appointment, ongeza bidii. Bwana asifiwe. Watumishi vijana ndio tuna kazi. Ukisema mtumishi amekuja, mtumishi unataka umuone akuwekee mkono, fine. Mwacha akuwekee mkono. Rudi nyumbani lala uje uone. Life is not easy for the race. Maisha sio mepesi kwa mtu mvivu. Nenda kuwekea, hata kuwekea Bwana Yesu mkono mwenyewe. Paulo alitokewa na Yesu, lakini Paulo anasema mimi nalizidi kufanya kazi kwa bidii zaidi ya hao wote waliokuwa kabla yao. Neema yake haikuwa bure. Neema haimaanishi usifanye kazi. Bidii. Life is not easy for the race. Weka, jiamshe mapema usiku. Kwa mama Mithali 31 Kuwa na hasira. Maisha sio rahisi kwa watu rahisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanasema nionyeshe mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo atasimama mbele ya wafalme. Tia bidii. Kama ni biashara, tia bidii. Nashangaa kwa huku saa 1 vya maduka yamefungwa yote. Saa 12 hajafunguliwa. Saa 3 mtu anaingia kidogo kwanza apige chai nyumbani, baada ya hapo saa 3 anafungua duka. Anatafuta wateja. Alafu saa 6 anafunga anaenda lunch. Alafu saa 12 anafunga anaenda nyumbani. Alafu anataka awe tajiri. Wewe una utani wewe. Bwana asifiwe. Wewe una utani. Bidii. Sasa nionyeshe mtu mwenye bidii, nikuoneshe mtu ambaye anakaa na wafalme, nionyeshe mtu mwenye bidii, nikuoneshe mtu ambaye anakaa na wakuu. Bwana asifiwe. Tunatamani huduma kubwa sana. Ukimwona baba, unasema Bwana, baba ndo alikuwa ana upako kama baba Lola, upako kama Idahosa, upako kama Kulora. Napokea upako na kamata upako, utakamata hewani mpaka utazeeka. Bwana anapiga magoti masaa 12 anaomba hajaamka. Wewe unaomba dakika 5 umechoka unaamka unaenda kula mihogo. Na kuangalia movie. Alafu uwe na upako kama Kulora. Anapiga magoti kwamba ni masaa 12. Wewe unaomba dakika 2 dakika 5. Umechoka unapiga miayo. Hapo unasema nakamata upako wa Kulora, nakamata upako wa Baba Lola, nakamata upako wa Mwakasege. Okay. Endelea kamata upako. Leba. Bwana amekwenda kufanya kazi, fanya kazi. Adam alipoingizwa kwenye bustani ya Eden, Adam hakuwa mtalii, Adam alikuwa mfanyakazi. Maandiko yanasema Bwana akamweka ailime bustani na kuitunza. Adam hakuwa mtalii, Adam alikuwa mfanyakazi. Kwa mpango wa Mungu wa kwanza juu ya mwanadamu ni kufanya kazi. Na ndio maana uko duniani kufanya kazi. Mbinguni ndipo tena pumzika, duniani kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fanya kazi. Wafanya biashara, duka unafungua saa 3. Umeshapiga chai nyumbani na kitumbua. Ndio unafungua duka. Wenzio saa 12 wameshafungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Hakikisha unafanya kazi. Ongeza bidii kwenye kazi, ongeza ubunifu kwenye kazi, ongeza maarifa kwenye kazi. Fanya kitu cha upekee, boresha mazingira. Yaani wewe ni yule yule jana, leo na milele kama Mungu. Acha utani. Yaani wewe wa jana ni wewe wa leo ni wewe wa kesho. Badilika, jiendeleze, jiongeze, ongeza kitu, ongeza thamani. Kama ni biashara, iongezee thamani. Boresha mazingira, badilisha muonekano. Bwana asifiwe. Moja kitu mimi mchungaji alinifundisha mpaka leo nakifahamu. Badilisha mazingira. Hata kama chumba ni kile, kitanda ni kile kile. Leo kitanda kiangalia huku. Baada ya wiki badilisha kitanda kiangalie huku. Baada ya kiangalia inabadilisha angalau kiingia hata kuna muonekano mpya kidogo. Kilikuwa dirishani kitanda nakibadilisha kinaangalia kitanda kidogo. Baada ya wiki nakibadilisha tena. Sasa yaani wewe ni yule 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 yule. Bwana asifiwe. Upgrade yourself, jiongeze, jiongeze thamani. Bwana asifiwe. Fursa ikija inatafuta mtu ambaye ana vigezo. Ongeza thamani ya maisha. Bwana asifiwe. Ongeza thamani ya maisha. Kama ni elimu ongeza. Muda usiojua utagonga mlango. Mwenye qualification nani wewe? Ongeza thamani. Unataka kukaa mbele ya wakuu na wewe kuwa mkuu. Ongeza thamani, ongeza bidii, ongeza ubunifu, ongeza maarifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Mpango wa Mungu wa kuumba mwanadamu ni kufanya kazi. So take it salvation. Kama mimi ni mchungaji nachunga kanisa, alafu wajibu wangu mkubwa ni upi? Nisome neno.
Wajibu wangu mkubwa ni upi? Niombe. Wajibu wangu mkubwa ni upi? Nishuhudie watu, niwajulie watu. Kama sifanyi haya, sifai kabisa. Nitaamka, nitaspendi masaa ya kutosha kwenye maombi. Tasoma neno. Wewe fanya biashara, omba, lakini nenda kwenye biashara, do it. Bwana asifiwe. Haukuja duniani kutalii, umekuja duniani kufanya kazi. So make sure you do something. Fanya kitu. Namba 3, panda mbegu. Panda mbegu. Panda mbegu, yani wekeza. Kanuni ya kupanda. Mwanzo 8:22. Majira nchi idumupo, kupanda na kuvuna. Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna havitakoma. Panda mbegu. Make sure unapanda mbegu, wekeza. Ili uwe mtu mkuu, panda mbegu. Mwanzo 8:22, majira ya kupanda, majira ya kuvuna hayatakoma. Panda mbegu. Isaka Mwanzo 22, 26:12. Isaka kapanda mbegu ikazaa 1 kwa 100, akawa mtu mkubwa. Alipanda mbegu. Kuna sehemu nilipita hapo na Mr. Mwenda, kafurahia sana yule mama. Amepanga nyumba ndogo kama hii, ana bustani pale ndani, hawezi amini. Ameweka ni kama vingazi, ameweka mifuko, ameweka udongo, amepanda Chinese, amepanda nyanya, amepanda nini. Yaani ndogo kama hili, kama hapa ni bustani kubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana, kama mimi sina shamba, sina papandia, yaani wenzio ili iko mbali. Anachukua udongo, anaenda kwenye mfuko wa Azam, anaweka mbolea, anaweka Chinese, anaweka nyanya, anaweka kitunguu, anapaki kwenye ngazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Panda mbegu ili uwe mtu mkuu. Hakikisha unapanda mbegu. Isaka alipanda mbegu, mbegu zikazaa. Mungu anasubiria upande mbegu izae 1 100. Panda mbegu, wekeza, make an investment. Invest muda kwenye maombi, wekeza kwenye maombi, wekeza kwenye mifungo, wekeza kwenye ibada, wekeza kwenye biashara, wekeza. Ni kanuni ya kuwa mtu mkuu. Bwana asifiwe. Mhubiri 11:1. Mhubiri 11:1. Tupa chakula chako usoni pa maana utakiona baada ya siku nyingi. Wekeza, panda mbegu. Panda mbegu. Hata kwenye maisha ya watu wengine, panda mbegu. Mimi nimekwambia kuna wachungaji wengi nachangia michango ya kujenga na sio hajajenga hapo. Wala siwaambii mimi sijajenga. Panda mbegu. Si ukipanda utavuna. Kuna rafiki yangu mmoja anagombea ubunge. Aliniambia, mtumishi, naomba niombee, nataka nigombee ubunge. Gharama fomu shilingi ngapi? 500,000. Nimemchangia sehemu ya fedha kuchukulia fomu. Hiyo ni mbegu. Panda mbegu kwenye maisha ya watumishi wa Mungu. Panda mbegu kwenye watumishi, kwenye maisha ya watumishi. Panda mbegu. Kila mtu mkuu lazima ajifunze kupanda mbegu. Mimi naomba niishie hapo. Nyingine nimeziacha nyingi sana. Lakini Mungu anasema anatamani awapeleke watu mahali. Anatamani apeleke viwango vingine vya kuwa mtu mkuu. Mungu anatamani atupe sauti kama kanisa. Mungu anatamani akuona ukiwa mtu mkuu, ukiwa sio mtu wa chini. Mungu anatamani kutambulisha mahali. Inawezekana maisha yako leo yako chini kabisa, unaona yako chini. Na nikijiona mimi ni wa chini kabisa. Hiyo haijalishi leo yako ikoje. Hakuna mtu mdogo kama ana Mungu. Na hakuna jambo dogo kama lina Mungu ndani yake. Hakuna kitu kidogo kama Mungu yuko ndani yake. Hakuna kitu kilicho chini kama kina Mungu ndani yake. Nimekwambia moja ya maeneo ambayo Mungu ataachilia. Akitaka kuachilia ukuu, ataachilia eneo la baraka ya kumiliki, Atachia eneo la baraka ya utajiri, atafungua milango, itaongezeka. Na Bwana atakuongeza. Mungu atakuumba ukae chini. Mungu atamani kupeleka viwango vingine. Hapo ulipo bado hapatoshi. Paulo anasema na kaza mwendo. I press on. Na kaza mwendo. I press on. Kuna mahali napaona. Kuna mahali napahitaji. Na kaza mwendo. Kuna pesa ninayo nahitaji. Kuna sehemu nahitaji nimeona. Nitaenda hapo. Sitakuwa chini. Ni kweli nimezaliwa chini. Ni kweli mazingira yangu ni ya chini. Ni kweli elimu yangu ni ya chini. Ni kweli uchumi wangu ni wa chini. Lakini naamini Mungu kuna mahali naenda.
Amen.
Naamini Mungu kuna mahali naenda.
Amen.
Naamini Mungu kuna mahali naenda.
Amen.
Wala elimu haitanizuia. Wala uchumi hautanizuia. Kuna mahali napaona. Kuna utukufu nauona. Kuna nyota naiona inang'aa. Kuna utukufu nauona, huo utukufu utakuwa ni wa kwangu. Kuna pesa ninayo. Kuna mahali napaona. Hata kama leo bado sijaona. Lakini Mungu anasema usidharau mwanzo mdogo. Maana Bwana angeliongeza ukawa ni mkubwa. Usidharau hali yako ya sasa. Hiyo hali yako sasa ni mahali pa kuanzia. Lakini Mungu anakusudia kupeleka mahali. Mungu atafungua milango zaidi ya kawaida. Na ndio Mungu akanionyesha usiku. I saw three visions. Lakini Bwana nikaona kuna mtu anapandishwa mara moja. Anapelekwa viwango vikubwa kwenye level ya wizara. I saw it. Ile kwamba uko chini haina maana utaishia hapo. Hold your faith. Mwamini Mungu uliyemwamini. Hali hiyo ni ya mpito tu. Haya mazingira ni ya muda tu. Mungu anabadilisha mazingira. Yeye anashika nyakati zetu. Maandiko yanasema ni Mungu atangazie mwisho tokea mwanzo. Kesho yetu kwenye mikono yake Mungu mwenyewe. Ona maono makubwa. Mkabidhi Mungu, sema naye. Mwamini Mungu uliyemwamini huyo. Hamna haja ya kukata tamaa. Hamna haja ya kuishia hapo. Hamna haja ya kukoneka moyo. Maandiko yanasema tukimtizama yeye Yesu mwenye kuanzisha imani yetu na mwenye kukamilisha imani yetu. Tunamtizama Yesu Mwokozi ambaye ameanzisha safari yetu na anatimiza safari yetu. Haijalishi ambayo tunaona sasa, tunaamini ahadi ya kitambo tu. Maandiko yanasema ni ya siku ya madogo. Madogo hata kama milele ni ya siku moja tu, lakini Bwana amekusudia makubwa. Bwana amekusudia makubwa. Haijalishi sasa, bado tuko machungani kama Daudi, lakini Bwana amekusudia makubwa.